Ya kutoizingatia dini yao inayotakiwa na hatimaye kuwa na matokeo haya. Ni mambo gani yanayosababisha hali hii walionayo Waislamu ya kutoizingatia dini yao inavyotakiwa iwe na hatimaye kuwa na matatizo haya? Mimi nitamwomba Sayed ajibu inshallah.
Kwa ufupi, jambo la kwanza lililowasababishia Waislamu kufika katika hali hii walio ni kuwa kando na Uislamu, kwa sababu Waislamu hawakuinuka, hawakuendelea isipokuwa walipokuwa na Uislamu. Kwa hivyo tunapoona matokeo kinyume ni kwamba wako kando na Uislamu. Sababu ya pili Waislamu kufika katika matokeo haya ni kuwa karibu na Uislamu ambao siwo. Sababu kuna sababu mbili: mgonjwa kutotulia, ima anakuwa hatumii dawa kabisa, au ana utumiaji wa dawa makosa. Dawa ile ile anaitumia makosa, inampa matokeo makosa. Sasa sisi tulioko kwenye dini, wale ambao wako karibu, mutadayinin, waswali, wafunga, kwetu katika jamii yetu wanaonekana hawa wameshika dini, na wale ambao tunawaita wahuni, ambao wako mbali na nini, na dini, tunaona mara nyingi tuko kwenye matokeo mamoja ya kimaendeleo na ya kijamii. Wale wako kando na Uislamu na wale walioshika Uislamu waushika makosa. Na hii imesababishwa na mambo mengi. Sisi tunaita Uislamu bandia. Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam katika Nahjul Balagha anena, walabisa alislamu thawbal farwi maqluban, walabisa alislamu thawbal farwi maqluban. Kuna zile nguo zinaotengenezwa na ngozi ya kondoo, zinabakishwa yale manyoa kwa ajili ya maeneo baridi. Kawaida nguo ile ukiivaa, ngozi inakuwa ndani, manyoya yanakuwa nini? Nje. Sasa Imam Ali asema Uislamu umevaa nguo ya farwi lakini makluban, manyoya yamekuwa ndani, ngozi imekuwa nini? Nje. Sasa Uislamu umeletwa makosa, mafahimu makosa, vitu vingi tunafahamu makosa. Mfano, sitaki kurefusha, leo mtoto wa kike, mtanisamehe nifungue zitu wazi kidogo ha? Mtoto wa kike ni aibu kwetu kuzini, ni aibu kuwa na alaka, hawezi kuwa na boyfriend, hawezi na nini, aibu wakali kweli. Lakini mtoto wa kiume utasikia mzazi anamwambia, ah, huyu anipata mimi bwana, mimi nilipokuwa kijana nilikuwa hivi hivi, nilikuwa mtaa hapa, ukipata habari yake. Yani si tatizo, na kuonesha tu mifano midogo, si tatizo. Mtu ameingia hoteli, kisa kinitokea kweli Lamu, ameingia hoteli amfuatana na mwanamke wa kizungu, si mke wake, amelala na yeye mpaka asubuhi, ameamka amekwenda kwenye breakfast, akaletewa nyama ya nguruwe na hakuulizwa, akainuka mkali sana na awaambia, hamujui kama mimi ni Muislamu? Kwa nini mmeniletea mimi nyama ya nguruwe? Kwa sababu kwetu nyama ya nguruwe ndio madhambi, pombe ndio nini, ndio madhambi. Lakini kama alivyosema akh, kumwata jirani amelala na njaa tatizo. Kwetu hakuna tatizo, ni sawa tu. Mtu aswali alhamdulillah, ismandia ule shekhe ana nini hapa kama chapati ya nini, lakini mtu yule yule adhulumu afanya, si tatizo. Sasa hili ni tatizo pia, naweza kutosheka hapo.
Asante Said, asante, barakallahu khair. Swali lingine linakwenda kwa Sheikh Abdulrasul. Je, kama ndugu yako amekukosea alafu anajionyesha halijui kosa lake, mambo ya kijamii, halijui kosa lake, je, utamsameheje hali ya kuwa kosa analijua kisha anapotezea, anajifanya halijui?
Naam, ndugu amekukosea na Wewe vile vile ukamwomba msamaha, ukala zile pointi zako tatu kwa Mungu, wewe utapungua nini?
Asante. Wewe hupungui kitu.
Sasa mimi naja kwenye lugha kiujana, wajua jambo ambalo kidogo nilikuwa nimezuia, nilikuwa nazungumza na doktora, kuna maneno mawili ya Kiingereza mimi huwa nayatumia sana kule kwetu Mombasa: how to communicate to na how to relate to. Mimi nawasiliana na nyinyi vipi, na mimi najiwasilisha na jihusisha vipi na nyinyi. Sasa mimi naja kwenye swala hilo hilo, kama ni msichana girlfriend amekukosea na anajua amekukosea, lakini hataki kukubali, na wewe unampenda, huwa suala kama hilo uliloliuliza linakuja au unajitolea kutunga mashairi upelekee mpaka kusamehe?
Allah
Asante.
Natumai jawabu yangu imetosha.
atatafuta mwenyewe mbinu.
Asante Sheikh Rasul. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim.
Annahu wama yulaqaha lakini
Illa alladhina sabaru.
Asante Sheikh Rasul.
balini ila alladhina yuhibbuna.
Swali lingine linakwenda kwa halijaandikwa, lakini inshallah Sayed Aidarous atajibu hili. Pia nilikuwa naomba kama inaendelea kufanyika kwa ufupi iwe hivyo hivyo, sababu muda umetubana na maswali ni mengi na hatutaweza kuyamaliza taban. Hapa limeulizwa swali nje ya mada, lakini si vibaya kwa sababu kuna maswali mawili. La pili, kwa sababu linahusiana na mambo ya siasa na Said alikadimu hapa kuhusiana na nidhamu siasa fil Islam. Swali la kwanza linasema hivi, kuna tofauti gani baina ya Shia na Sunni? Tunasikia ushia, ushia, usuni, usuni. Tofauti ya msingi ni ipi? Alafu swali la pili, tufanye nini ili dola ya Kiislamu itawale katika huu ulimwengu wa kishetani? Said, tafadhali.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa ufupi, tofauti baina ya Shia na Sunni ni ndogo sana. Ikiwa tutaangalia kwanza, wote wanakubaliana katika yapi? Wanayokubaliana ni mengi. Wote waamini Mungu mmoja, wote wamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wote wanaamini Qur'ani hii ndio kitabu chetu, mbali na porojo na propaganda nyingi zinazozungumzwa. Wote wanaamini sala tano, saumu Ramadhan, haya yote mambo ya kimsingi. Swala liloleta utata ni kati ya uongozi kabla na baada. Wote wanakubaliana masuni na mashia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akishakuaga dunia ni lazima kuendelezwe uongozi, kwa sababu umma wa Kiislamu hauwezi kuendelea bila ya nini? Ya uongozi. Wote wanakubaliana, lakini wamekuja kukhtalifiana katika sigha, muundo, ni uongozi aina gani utaendelea baada ya Mtume. Mashia wana nadharia ya imama au inaoitwa nadharia ya nas, kwamba uongozi unakuwa umeashiriwa na umeelezwa na mbingu na Mtume, si suala la umma. Na ndugu zetu masuni wanasema la, wana nadharia inaitwa nadhariyatul khilafa au nadhariyatul shura, kwamba la, uongozi ni suala la umma baada ya Mtume, wao wenyewe wakae wajipange, wafanye shura, watague kiongozi ni nani. Hapa ndipo mahala tulipokuja tukakhtalifiana katika suala la uongozi baada ya Mtume, na mengine yote yalokuja ya ikhtilafu ndogo ndogo kifiqhi kinini yajengewa hapa. Hilo ni suala la kwanza. Suala la pili, nikumbushe,
Ni tufanye nini ili dola ya Kiislamu itawale katika ulimwengu huu wa kishetani?
Kidogo na mimi nitarudi kwako Sheikh Abdulrasul. Wajua katika kuuliza kuna na hapa ndipo nilikuwa nataka nitanabahishe, nimesahau katika muhadhara wangu. Hapa kidogo dakika moja mbili. Elimu kuna mbili. Kuna ilmu wanaita ilmu istihlaki, kuna na ilmu mufid. Mara nyingi na haya maneno wanena maulama, moja ni Al-Alama Said Muhammad Hussein Fadlullah, asema tatizo kubwa la Waislamu sio hawasomi tu, manake wasema Waislamu hawasomi, sio tu hawasomi, na wanaosoma waishi katika taraf fikri, twasoma yasohitajika. Umenifahamu? Kama mtu akaja akakuuliza huja maswali haya, kweli ustadhi, ule mti alokula Nabii Adamu ulikuwa nini? Tukiujua nini utatusaidia nini? Sijui tumeelewana vizuri. Mwingine atakuja atakuuliza, kweli ustadhi, mamake Nabii Ibrahim alikiitwa nani au mamake Nabii Musa alikiitwa nani? Tukimjua, kiwa Qur'ani mwenyewe haikumtaja kwamba hakuna malengo ya kumjua, tukimjua atatusaidia nini? Sasa hii inatungiza katika kutafuta mambo, tukaenda tukafanya research ndefu, twatafuta mambo ambayo kimatokeo katika maisha hayatupeleki mbele. Lakini haji mtu ukasikia amefanya research, aenda kufanya research majina ya malaika walobeba arshi kina nani, hajafanya research ya mambo madogo majirani, kama alivyouliza pale majiranini mayatima wangapi? Pale mtaani tunaishi sisi mayatima ni wangapi? Wataka kujua watoto wa Nabii Adamu ni wangapi? Hadha tarafun fikri, istihlak, twaipoteza akili mahali ambapo sipo. Sasa hapa twaja, kabla hatujazungumza kusimamisha dola ya Kiislamu ulimwenguni, ambao mimi kwa imani yangu hatuwezi, waadi wa Mwenyezi Mungu itasimama mwisho wa ulimwengu. Sisi waadi wetu ni kuutekeleza Uislamu pale tulipo na katika mazingira yale tuliyo. Kabla ya kungoja Tanzania iwe dola ya Kiislamu, hebu tujaribuni Waislamu wa Tanzania chini ya utawala huu wa demokrasia tuwe Waislamu. Hili ni la karibu zaidi, lakini twalikimbia. Wa shukrani.
Asante Sheikh. Kuna swali jingine hili. Muulizaji anasema qala Allah Ta'ala inna aradna al-amana ala samawati wal arda wal jibala, kama ilivyokuja aya uliyosoma. Swali lake liko chini hapa, anasema katika aya hii, kwani Mwenyezi Mungu hakujua kwamba ardhi, mbingu na majabali haviwezi kulibeba hili jambo? Hata akapelekea kwanza, hili akapeleka kwanza, nimeongeza mimi.
Ndizo tara fikri hizi.
Namuomba aliyeuliza swali hilo anifuate katika mihadhara ya itakayokuanza kesho usiku, ni katika mada ya kimsingi, atalipata hilo jibu. Ni refu jibu lake katika kulijibu.
Asante. Swali lingine, naomba hili liwe la mwisho, mtatuia radhi kwa sababu muda umetubana na tunaelekea katika mambo mengine ya kujenga Uislamu, na alipeleka kwa Sheikh Abdul Rasul ili na yeye ajibu kwa ufupi. Kifanyike nini kuwakomboa walioathirika kwa mambo ya sijui neno taja hapa Sheikh Abdul Rasul, cheki sijui sio kulisoma ya. Nafikiri inahusiana na mada yako.
Swala liko hivi: kifanyike nini kuwakomboa walioathirika kwa mambo ya drugs? Je, kuna vituo viko wapi? Hili ndio swala. Swala muhimu sana, lakini mikakati na mipango yake ndio pale nilipouliza mwanzo kuwa kama kisanduku cha huduma ya kwanza huna, haya makubwa utayafanya vipi? Mimi sikuzaliwa shehe, na hili nataka mnisikize Ingawa ni mtoto wa shehe, lakini mimi nimecheza pia kwenye ujana wangu, na pengine maustadhi wangu hapa kuna daktari hili pia nataka munifuatilie kwa makini. Nishazungumza mimi na lakini leo nalisema hadharani. Hawa wavutao drugs tulikuwepo wapi mpaka wakaingia huko? Narudia maneno yangu mawili ya kwanza, how to communicate to, how to relate to. Sasa naja chini zaidi sasa. Nyinyi vijana wa leo wale mnapenda bongo flava nini, mna maneno oh, do you feel me? Sawa sawa. Sasa watu wengi tunaokaa huku hatuwafeel nyinyi mwapitia nini. Wengi ni watu aidha baba na mama hawako pamoja, wengi ni watu wanaishi kwa mzazi mmoja, hamjui baba, ni mama tu kutoka fungue macho, yeye ni mama tu, hajui baba ni nani, kuuliza hawezi. Na hawa kwa sababu hakuna malezi ya kimsingi ya Kiislamu, ni rahisi sana kupambana na mtu akamfeel. Sasa narudi kwenye neno, kwa wewe kama unagaza piga moshi mbili. Kwa hivyo na yeye akipiga moshi mbili, ile ganzi na ile highness anaojihisi, kesho atapiga moshi nne. Sasa tunarudi kwenye markazi, msikiti. Huyu babake mumemswalia hapa,
Ulimfeel.
baada mlipomzika, kuna siku mshakumbushana mchangishe elfu elfu Tanzania shilingi wapelekewe kama bandari ya unga au na mafuta ya kupikia. Sasa ni yale niliyoambia, senta, taasisi za kusimamia maisha ya Waislamu, maslahi yao mumeziua, munazitumia visivyo. Lakini alafu kunakuja masuala ya kuambia hawa watumiaji drugs. Nani akishavuta hapa? Inua mkono. Nani ashajaribu? Kama ni brown sugar, nani ashajaribu moshi miwili?
Hakuna atakayesema.
Kama akivuta daktari hapa, Mungu aepushe, akivuta huyu mimi nitalala hapa hata kama sikuvuta. Je, kama huyu anavuta sigara 4 kwa siku, wewe unafikiri huyu ana akili timamu? Na mbona wewe unapanga kupambana na yeye si kumwokoa? Alafu nasaha yangu nyingine, brown sugar unaita kujibwenga, kutia sindano hapo ndani ya mwili wako. Mungu kakupa kinga, una trillion red na white cells zinakukinga mwili. Ukijibwenga, ukipiga brown sugar kwenye mshipa, unaua immune system yako, ndio wewe unakuwa kirahisi unapatikana wewe ni HIV positive, kwa sababu zile red na white cells ni viumbe kama wewe, vinazaana, vinakufa, vinakula, umenifahamu? Viko trillion. Kuna kitu wanaita bone marrow kwenye mfupa, kuna kitu ukipikiwa supu unapenda kukuta ile inaitwa bone marrow, ile inazalisha red na white cells 10 million per minute. Sasa wewe unajibwenga, unaua kinga yako ya mwili, unaanza kuwa mnyonge, nywele ya koto inakuwa ya singa, unakuwa membamba, unapenda keki keki tu, hakuna kitu kingine unakula. Sasa ili kuweza kuwa ni tuwazuie kabla hawajafanya, na kuwazuia bado ni vile vile ni kuutekeleza Uislamu utakikanavyo. Hakuna mtu atakwenda kuvuta drugs. Kama ni yale, kila ukiona uovu unazidi, ujue Waislamu ni waroho. Kama Waislamu ni wa kweli, basi maovu yanapungua wenyewe bila ngumi, bila ya kupigana. Kwa ufupi, jawabu yangu ni hiyo. Mambo ya vituo vyote havitakuja kama Uislamu unatekelezwa. Majirani wanasaidiana, tunarudi, mtoto ni wa jamii. Leo wewe kama baba amefariki, huwa maami na mashangazi wanajua dada yetu mwenyewe alikuwa anataka mambo haya, tulimwambia yule si mume. Kama ni mama kafa, wewe kijana kwenu basi Pita huko, mimi natoka huko, miguu iko maji. Nafikiri kwa ufupi mimi nitaijibu hivyo. Kwa hivyo swala hili tusiliangalie kwa mapambano, tuliangalie kwa upendo, ili tuweze kuwatoa kwa njia moja nzuri bila ya kupambana na wao kwa njia moja au nyingine, na linawezekana kama nia ni safi. Salamu alaykum.
Alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Baada hadha tunasema walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.